Mimi jina naitwa Francis Musikoti Juma, lakini kero ni kwamba hospitali tumeletewa iko hapo nzuri tu, madawa hatupati mwafaka. Halafu huyo huyo anayeuza anayetuhudumia pale anafungua duka hapa la madawa, ukienda kwake madawa yapo pale, madawa hayamo. Hili mimi hapana, mimi naomba hili liko vipi, limekaa kinamna gani hili? Tunakwenda pale pale madawa hayapo. Ukienda duka la huyo mhudumu madawa yapo. Kijiji hiki anayechukua wapi?
Sijui mkunga, sijui mhudumu wa afya, yuko kwenye zahanati. Zahanati serikali imeleta fedha kwa ajili ya kutibu wananchi. Kama kwenye zahanati hakuna dawa na amefungua duka jirani, ni makosa, na mtendaji wa kata yuko hapo. Hilo unatakiwa ushughulikie. Huwezi ukafungua biashara kwenye eneo ambapo wewe umeajiriwa, utakuwa na migongano ya maslahi. Hata kama dawa hujaiba, sitaamini umeiba. Uongo kweli? Hilo hairuhusiwi. Sasa hilo hatutaruhusu. Kwa hiyo mtendaji, usiruhusu vitu vya namna hiyo. Akiwa ameajiriwa alizike na mshahara. Akitaka kufungua duka la dawa, anatakiwa akafungue kule Ifisi mbali.
Haya malalamiko ni mara yangu ya kwanza kuyaona kwenye huu mkutano, lakini nafahamu kwamba mume wa huyo mhudumu ana duka lake la madawa hapo pembeni, ni mita chache kutoka kwenye zahanati.
Kuja Mbeya mpaka huko.
Nalitambua hilo, lakini kwa leo ndo mara yangu ya kwanza kusikiliza haya malalamiko. Linawezekana likawa na ukweli, kuna uwezekano likawa na ukweli. Okay. Nitakazozichukua ni kwamba kuwapa maelekezo, kuwapa deadline, muda maalum wa kuhamisha duka lao, kulipeleka mbali na kata hii. Nafikiri itakuwa ni afya zaidi.